Leo mtasoma Kiswahili. Nimekuja Kenya ili kukazia yale ambayo yamelegalega, na nimekuja kuyanyoosha yale ambayo yalikuwa yamejipindapinda hivi. Leo mtasoma Kiswahili.
Has billion.
Waheshimiwa wa Spika na waheshimiwa maseneta wa Bunge, Tanzania na Kenya ni wanachama na waasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nchi zetu mbili ndizo zenye eneo kubwa kijiografia na idadi kubwa ya watu na milango pekee ya bahari kwa nchi zingine za Afrika Mashariki. Ukweli huu unakuja na wajibu na dhima kubwa kwa nchi zetu mbili. Uhusiano wa nchi zetu mbili ukishamiri, Afrika Mashariki nzima itashamiri. Biashara kati yetu ikistawi, Afrika Mashariki nzima inastawi. Hivyo basi, hatuna budi nchi zetu mbili kutambua wajibu wetu na dhima yetu hiyo kwa upande huu Mungu alikotuumbia Afrika Mashariki. Tunapaswa tutambue kuwa kila mara tunapotokea kuelewana, kila mara panapotokea kutoelewana kati yetu, tunadhoofisha jumuiya ya Afrika Mashariki. Bila kukusudia, tunajikuta pia tunaathiri kasi ya utangamano wa Afrika Mashariki. Hivyo hatuna budi kuendelea kuelewana. Nikiri kwamba kuna nyakati ambapo ushirikiano wa Afrika Mashariki ulijaribiwa, ambapo baadhi ya matukio, kauli na vitendo vyetu viliweka majaribuni mahusiano yetu na kuupima uimara wa dhamira zetu za kuendelea na safari yetu ya utangamano. Ninachofarijika ni kwamba katika nyakati zote hizo, kwa busara za viongozi waliotutangulia na kwa uimara wa mafundo ya uhusiano wetu, tulishinda na dhamira yetu iliimarika zaidi. Uchungu wowote uliojitokeza pale ambapo tulijaribiwa ulikuwa ni uchungu wa uzazi na sio uchungu wa maradhi. Kwa maana kwamba uchungu wa uzazi unaishia kupata mtoto na unaleta furaha kwenye familia, lakini uchungu wa maradhi unaishia kwenye kifo. Kwa hiyo sisi tunapokerana, huo uchungu wa uzazi, tukae tuzungumze na tupate mtoto amani, tuendelee na uhusiano wetu. Niwahakikishie kuwa mimi na wenzangu nchini Tanzania tutafanya kila linalowezekana ili uhusiano wetu uzidi kung'aa, na kwa kufanya hivyo tung'arishe ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tanzania itaendelea kuwa jirani, mbia na rafiki mwaminifu wa Kenya na mwanachama mwadilifu na wa kutumainiwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jitihada zangu na wenzangu katika serikali inayoiongoza zitaelekezwa katika kuimarisha ushirikiano wetu ndani ya jumuiya yetu. Tutaelekeza jitihada zetu katika kutafuta majawabu palipo na changamoto, kufufua fursa palipo na vikwazo na kuleta matumaini palipo na mashaka. Tutafanya hivyo kwa kuamini kwa dhati kabisa kuwa wana Afrika Mashariki hatima yetu imefungamana, nasi hatuna budi tufungamane. Ombi langu kwenu waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema awali, mtusaidie kutimiza azma hiyo. Sisi tulioko serikalini mtusukume tutekeleze wajibu wetu huu adhimu, na pale tunapozubaazubaa msisite kutukosoa. Nanyi pia tunawaomba mtimize wajibu wenu, mtusaidie kutunga sheria na kushawishi serikali zetu kuhusu sera zinazochochea na kuwezesha mtangamano. Tusiruhusu na tukemee misimamo, mitazamo na kauli za baadhi ya wanasiasa ndani ya mabunge yetu ya kuleta mgawanyiko na kudhoofisha jumuiya yetu. Daima tuwatangulie wafanya biashara na wananchi wetu katika utangamano na kuwaongoza, badala ya wao wananchi wetu kutuongoza sisi. Yanayotokea sasa hivi, wafanya biashara wako mbele kuliko sisi. Kwa sisi sasa inabidi tutunge sera na sheria kuendana na mwenendo wa wafanya biashara. Lakini inavyotakiwa tutunge sera na sheria, wafanya biashara wafate sera na sheria zetu.
Nasema hayo kwa sababu falsafa zinasema kuongoza ni kuonyesha njia na sio kufunga njia. Kwa sisi kama viongozi wa serikali, viongozi wa mabunge, viongozi kwenye mahakama zetu, tuoneshe wananchi zetu njia na tusiwafungie njia za maendeleo na njia za ustawi wao. Waheshimiwa maspika, waheshimiwa maseneta na wabunge, nihitimishe hotuba yangu na niseme kwamba kama mnavyojua, moyo ukielemewa na furaha, furaha ya moyoni hutoka kwa mdomoni. Ningetamani kuendelea kuzungumza nanyi kwa kirefu zaidi, kueleza furaha yangu kwa upendo mkubwa mlionionyesha, ukarimu mkubwa mliotufanyia mimi na delegation yangu, ujumbe wangu, na heshima kubwa mlionipa. Isitoshe, tunapokutana Tanzania na Kenya, tunakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, hayaishi, na hii ni kutokana na ukubwa na uzito wa uhusiano wa nchi zetu mbili. Sasa nataka nisiseme naishia hapa, niseme mniruhusu niahirishe maneno yangu hapa, kwa sababu nitakuja kusema maneno mengine mbele tukikutana. Kwa hiyo nisiishii hapa, naahirisha maneno yangu hapa. Tunapokutana Watanzania na Wakenya kuna mambo mengi, utani unakuwa umo umo, vijembe viko umo umo, ndiyo mambo yanayochangamsha uhusiano wetu. Sina shaka kuwa tutapata fursa ya kuyazungumza mengi zaidi na kwa kina katika majukwaa mengine tutakayokutana. Nitumie fursa hii kumshukuru kwa mara nyingine tena, kuwashukuru waheshimiwa maspika kwa mara nyingine tena kwa kunikaribisha, lakini nimshukuru Mheshimiwa Uhuru_Kenyatta kwa mwaliko wa kuniomba mimi kufanya ziara hii rasmi ya kiserikali nchini Kenya. Nataka niwathibitishie kwamba ziara hii tumevuna mengi na makubwa sana, mengi na makubwa sana. Imefungua milango mingi sana. Lililobaki mtusimamie kwenye utekelezaji. Lakini nami nimemwalika Mheshimiwa Uhuru_Kenyatta aje Tanzania. Tanzania mwaka huu Disemba tunatimiza miaka 60 ya uhuru. Kwa hiyo nimemwalika Mheshimiwa Uhuru_Kenyatta aje kwenye sherehe hizo kama mgeni wetu maalum. Nitumie pia fursa hii kama nilivyosema kushukuru maspika, Mheshimiwa Kenneth Lusaka na Mheshimiwa Justin Muturi kwa makaribisho yenu mazuri sana ndani ya bunge. Niwashukuru waheshimiwa wabunge na maseneta kwa kutenga muda wenu adhimu kunikaribisha kuzungumza nanyi. Kupitia kwenu niwashukuru ndugu zetu wananchi wa Kenya kwa mapokezi mazuri waliotupatia. Tunaondoka Kenya na kumbukumbu nzuri ya ziara hii na shauku kubwa ya kurudi tena siku zijazo. Hii ni ziara yangu ya kwanza nchini Kenya na waahidi haitakuwa ya mwisho. Na kwa maana hiyo niseme udumu udugu wa Kenya na Tanzania, wadumu viongozi wetu. Mungu aibariki Jamhuri ya Kenya, Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.